Viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Kiambu wameomba serikali kuwahusisha katika kufanikisha miradi ya kuwawezesha vijana ambao unalenga kuwasaidia vijana kuendelea na masomo baada ya kuhitimu kidato cha nne. Haya yamejitokeza kufuatia tathmini inayoonyesha kuwa kaunti za Kiambu ina idadi kubwa ya vijana wa aina hiyo, ikiwa pia miongoni mwa kaunti zilizo nyuma katika usajili wa kunufaika na mpango huo unaotekelezwa kwa vijana katika kila wadi nchini. Hata hivyo, katibu mkuu katika idara ya huduma za marekebisho Bi Salome Beacco amesema kuwa serikali itatilia mkazo malalamishi hayo na kuhakikisha mpango huo unatekelezwa kwa ufanisi ili kunufaisha vijana kote nchini.
I would like to know whether you have done basic assessment to know what kind of entrepreneurship is relevant to people in Deya as opposed to the people in Ruiru.
I was looking at the data here, and I could see those people who applied in Biashara ward, over 200, and you want 70. I don't know, I'm not challenging the magic of 70 in per ward, but I thought there could be equity.
Issues were raised, and we are very happy with that feedback from the local leaders, particularly the members of the National Assembly and the MCAs. They have raised certain issues about skills matching, and that is something as government we are going to do.
Muungano wa kikanda wa